Aziz Ki kashasema na roho yake. Kwa Hamisa asikie aoni, lakini kwa ndoa anayeweka ndoa ni Mwenyezi Mungu. Naweza mimi Mama Love Kungwi na uheke wangu nikasema maneno mengi, lakini yakaja kuwa tofauti. Mwenyezi Mungu kwanza awaekee ndoa yao. Niseme neno jema, nitamke neno jema, kwa sababu nitakapotakia kheri ndoa ya watoto na mimi ya watoto za watoto wangu zitatakiwa kheri. Kwa hiyo kwanza niseme Mwenyezi Mungu amweke kwenye ndoa yake miaka mingi, aje kupata watoto wake na waume, afurahi, aje kuwa mtu mzima, aone matunda ya ndoa yake. Mwenyezi Mungu amweke kwenye ndoa yake. Na hao wanaosema Mwenyezi Mungu awanakamishe, kwa sababu hakuna bwana kitu kizuri kumwombea mwenzio jambo zuri, hasa la ndoa. Nisemee ndoa sio uhawara, watoto wangu wazuri, eh? Mi hawara si mshabiki, lakini ndoa, mi shabiki wa ndoa sana, na ndio maana napenda watu waoane.
Okay, sawa, lakini unajua umuhimu wa kuwa karibu na mume na mke. Kuna hali fulani hivi ya ubaridi, hali ya inapochange mambo. Unafundisha watu mambo yakiitika waitike, unauzia watu turubu ili mambo yakiita itike. Namna huduma ile, kuna utata pale.
Ngoja nikwambie mwanangu, kuna maisha sasa hivi ya kukubaliana. Mume wangu, nenda katafute ambacho tunakitaka kwa baadaye. Kuwa na subra jambo zuri, lakini kidini yetu Kiislamu mwanamme hakai mbali chini ya miezi 3, arudi kwa mke wake, aje kupalilia shamba lake, aje kulima shamba lake, la sivyo atalimiwa na wenziwe. Kwa sababu mke mdogo, ye mwenyewe mdogo. Kwa hiyo kila wakikaa mwezi mmoja wa pili, Hamisa kaenda mwezi ndio. Kwa sababu ile pia inamfanya mwanamke akafanya maendeleo, akajisikia raha, inaondoa stress. Kwa hiyo ile kummisimisi mumewe, akimuona vitu vyote vinakaa sawa.
Lakini Aziz Ki anaonekana yuko vizuri au anahitaji msaada wa turubu?
Yule hahitaji turbomeni. Hahitaji. Wapo wakati hao siwataji majina, wapo pale wanaotaka turbomeni. Naona hata mpira hawachezi vizuri, lakini yeye yuko vizuri.
Unahisi Hamisa Mobetto kinachombakisha kwa Aziz Ki pesa ama ujuzi wa Mnyamwezi?
Kusema kweli ujuzi muhimu.
Ukimwona Aziz Ki anaonekana mbaya kwenye
Anaona, yani nyinyi ndio mnavyomuona mbaya, mimi namuona handsome boy.
yani wanasemea ubaya kwenye mambo yetu, anaonekana mtu hatari eh?
Yule mnyama kabisa yule. Mnyama kabisa yule. Yule kwenye shughuli yule. We mtu ukishaona uso wa design ile kwa kama yai, ogopa mwanangu. Ogopa mwanangu, yule mnyama kabisa yule.
Kwa Hamisa pale shule ana
Shughuli anayo. Si umemwona alivyotulia? Katulia yule kabisa, kwa sababu Aziz Ki ndio mwanamume ambaye alikuwa anamtamani apate. Yuko vizuri Aziz Ki.
tumpe mitano tena.
Yule 15 tena. 15 tena.
Unafahamu Hemedi PhD by the way.
Mwanangu kabisa yule.
Zile sifa anazozimwaga mwanao, mara mlemavu, mara nini, mara anamshukuru Bi Farshuda, mara angekuwa kilema, mara angemkimbia. Unavyomuona yule. Maneno mengi, yuko vizuri unavyomuona, sema ukweli.
Watoto wa kiume wakiwa na maneno mengi sana waogope. Nenda kashuhudie mwenyewe tu upate ushuhuda kwanza basi. Lakini wewe usifuate maneno, fuata ushuhuda.
Kwa Hemedi vipi?
Ushuhuda upo?
Unavyomuona Hemedi PhD vipi?
Shuhuda yuko wapi?
Alafu mashuhuda hapa wanachokutana nacho na akae kimya.
Labda kama mashuhuda kama hivyo mguu wa mtoto labda inawezekana, hatujui. Lakini kwa sifa anazozisifia tupate na ushuhuda. Yaani tupate kabisa shahidi wa mashuhudi huyu atuelezee. Jamani yeye hapa hivi hivi. Mimi nataka comment tu ya mwanamke mmoja tu aseme Mama Love, mama yangu hapa nimesarenda. Basi nataka nione hiyo.
Mguu wa mtoto kweli. Mara alimshukuru mpaka Bi Farshuda. La sivyo angekuwa kilema anasema. Alizaliwa yuko vizuri, kwa Bi Farshuda akaamua kumkanda ili ipungue sio kuongezeka.
Wacha we. Kuna watoto ambao wanakandwa, mimi si nimesema, na ndio shughuli ndio iko hapa. Shughuli yenyewe iko hapa. Kama unataka kwenda kwa Bi Farshuda wala usipate tabu. Huyu hapa. Huyu ndio pekee kabisa. Yale mafuta alokandiwa PhD ndio haya hapa. Usipate tabu mtoto wangu mzuri.
Okay.
So inawezekana Hemedi zikawa mbwembwe tu zile, kwa sababu feedback hatujapata bado.
Mbwembwe, na pengine kuna vitu anakula, anatumia tumia mizigo kina turbomeni chini kwa chini, pengine zinakwenda, huwezi kujua. Huwezi kujua kwa sababu mwanamme bwana ambaye yuko kwenye mitandao alafu amepita pita huko na watu wengi, pengine kapita sana, mzigo unakuwa kidogo unalega lega yani kidogo.
Parachute atahusika.
Atahusika huyu hapa Big Machine atahusika, yani huyu kwa sababu huyu anafanya masaji, anakuweka sawa, kama huna nguvu vizuri zinakaa sawa, mishipa inakomaa kabisa mpaka unaona kama hivi inatokeza kabisa. Awe acha mchezo.
Okay. Niambie kuhusu Harmonize unavyomuona na Kajala. Kiuhalisia inaonekana hakuna tena mapenzi, wanataka kutumiana kibiashara. Like, japokuwa Juma Lokole amesema wamerudiana hawa wawili. Nataka nijue kinachomfanya Kajala asimove ni nini kwa Harmonize unavyokiona? Yaani Kajala anashindwa kumove, anashindwa kuondoka licha kuwa anapata wanaume wenye hela.
Nadhani na anayo sauti kwa Harmonize. Anayo sauti kuliko kwa wengine. Kuna mwanamume ambaye unaweza kumwambia usifanye hivi, akatulia, usinifanyie hivi, akatulia, nifanyie hivi, akakupa. Nadhani huko kote kwengine kakosa hivyo vitu. Lakini pia utulivu anaupata kwa Konde Boy. Anaupata utulivu pale. Kwa hiyo anaona huku kwengine kote nahangaishwa tu, au kwengine kote naambiwa simu baada ya muda fulani usinitumie message. Si unajua tena hivyo vitu kama hivyo. Mi mpaka weekend inakuwa na family.
Na ukiangalia kijana bado wa moto pia.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo pengine akapata huyu ambaye yuko free wa kuwa ukinipigia tu napokea. Sasa wale wengine mpaka nikupigie wewe, na shughuli Konde Boy anaonekana naiweza.
Na shughuli anaiweza. Yuko vyema, Makonde mtu na mtu.
Yule hatari. Oh, kashanjiwa. Ukinipiga na ukinichukuma na kuchukumia huyu hapa.
Na Harmonize inaonekana pia hajapata mtu wa kumzidi Kajala hata pia kwenye mambo fulani hivi.
Na sio kama hajapata mazoea. Kamzoea Kajala kwa sababu unajua kuna mwanamke fulani unaweza ukamtania akapokea utani, mnaweza mkaelezana vitu vingi, lakini kwa wengine sidhani kama alipata muda huo wa kuwa mtu muelezeni mpaka siri zenu, yani kila mmoja unatoa kwenye kifua chako. Kuna mwanamme huyo ambaye mwanamke unakuwa naye mtu yuko free kwako kwa kila kitu. Lakini pia mwanamme anakuwa na mwanamke ambaye hata akimwambia mfano usifanye kitu hichi hafanyi, usinifanyie hivi hakufanyii. Kwa hiyo wachache sana katika dunia, na ndio wao wamekutana hivyo kwa tabia zao ziko sawa.
Ni kweli wamerudiana ulizoambiwa za ndani kabisa.
Mi kusema kweli mi sio mbea, lakini nasikia sikia tu kama hivyo mnavyosikia nyie. Nasikia wamerudiana, wamerudiana, lakini ndio katoa masharti, na ndio na mimi nikasema hakuna mapenzi ya masharti, hasa kwa wao mastaa siku hizi hakuna hilo.
Tumalize na haya mawili ya mwisho. Lulu Diva amezingua kutoka na ex wa Hamisa Mobetto.
Hajazingua kwa sababu mastaa wengi wa Bongo ndo wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo na yeye kapita mule mule wanapopita wenzie.
Shepu yake una mashaka nayo ukiangalia sasa hivi?
Shepu sina mashaka nayo, siko vizuri tu, kama imechomekwa imechomekwa vizuri, sio kama iko moja hiyo da ile yule sijui bata mzinga si bata mzinga.
Sio kama yule mke wa kakake Diamond alikuwaga.
Yani da ile balaa. Niliona kuna klipu moja mama yake Jux mpaka kama wamecheka hivi. Alikwenda akawasalimia, rafiki alivyokuwa anaondoka ule mzigo ulivyokuwa unatembea. Mpaka kama vile wa Nigeria walishangaa kama kwao hakuna mambo hayo. Nadhani kwa Nigeria hakuna.
Yule ndo mwanamke ambaye ana rekodi ile duniani sasa. Naona akashika rekodi. Kutoka ule Mkolombi anafuatia yule.
Yule.
So unajua yule Mkolombi yule.
Yule namjua, yule. Yule hatari yule. Mpaka na mashavu ya umu. Yule hatari.
Yule mtu kabisa.
Yule kabisa. Au alizaliwa vile vile yule mtoto.
Itakuwa hiyo.
Takuwa kazaliwa yule kama mdoli. Sasa huyu wa kwetu hapa yana majipu.
Bundi bundi.
Mabonde, milima. Yaani hata uelewi. Nguo ikivaliwa kama kabeba mto, yani halijakaa sawa.
Yule unaweza kuweka vitu pale vikakaa.
Ndio unaweka kibakuli pale, unakunywa na supu pale.
Kabisa. Ukuwa uko vizuri. Yaani pale hatari. Mtu anaweka kibakuli anakunywa na supu, kama chupa kaiweka pale anakunywa huu, yani hatari.
Huko anatembea anakula.
Ndio, ndo manake.
Akimwagiki kitu.
Kimwagiki kitu.
Okay. Swali la mwisho kabisa, watu wanasema Zuchu anazingua anapovaa akimsindikiza Diamond airport. Nywele haiki vizuri nini? Una lolote la kumwambia?
Saa nyingine mwanangu ana mimba, sijekuta mimba inamsumbua, mwezi kujua. Mwezi kujua.
Lakini unamwonaga anapovaa.
Namuona na kwa simuelewi saa nyingine ndo mimi ninavyofikiri labda tayari. Pengine unajua ukiwa na mimba kuna kihali fulani ile kinakuzingua zingua, mara utaki hichi utaki kile, nguo hii unaitaka hii uitaki, labda hivyo.
Kwa inawezekana yule bwana Nasibu kafanya haya.
Yuko tayari. Kafanya yake. Mtoto wangu mzuri anayaweza.
Neno moja la kumwambia Uncle T, mzee wa Sapti Sapti.
Sasampa.
Sasampa.
Ndo nani kwanza Nkoti?
Umjui anasema mwanamke omba samta nini?
Sasampa.
Sasa hujasikia msemo fulani una trend kwamba wanawake waombe sana hela sasamta.
Kama nimesikia, nasikia kama voice.
Yule kijana anauza mawigi yule.
Nishamjua.
Auza nywele nywele.
Kwani kawaambia waombe hela? Anawaambia wanawake waombe hela.
Ila kuna watu wanasema mbona ikakimbia majukumu.
Kwa kweli mwanamke kuomba hela sio jambo zuri. Kwanza mwanamke kweli hasa huombi hela, unapewa. Na mwanamme akikuona wewe uko vizuri anakupa mwenyewe, sio unamuomba. Labda utaomba zaidi, utaomba pesa ya umeme, kama luku imekuishia, bebi ntilie 250,000 ya umeme wa mwezi mmoja hivyo yani, lakini sio au huna bima. Utaambia bebi mimi bima imeniishia, lakini kuomba sasa sampa milioni 20, 25, 50.
Sasa kama hiyo clip umeisikia.
Sasampa.
Umeitaja vizuri.
Kumbe ndio inavyoitwa eh?
Kaisikie mwenyewe.
Ndiyo sasampa hiyo inaitwa.
Hiyo.
Kwanza sasampa ndo nini?
Ndio hiyo ndio mimi nikasema tuombe sasa.
Furusi.
Furusi.
Flusi ni pesa Kiarabu.
Ndio hiyo hiyo ya.
Kwa hiyo inaitwa sasampa pia.
Itakuwa labda kaenda nchi za watu.
Au wa China, wa Korea sijui wanaita hivyo.
Itakuwa Malaysia kwenda kuona mawigi.
Kwa hiyo anawaambia waombe sasampa, anakuponzeni watoto wangu wazuri. Msiombe. Wacheni kwanza za kuomba. Za kuomba wanangu sio nzuri, mtu atakupindua pindua. Kwanza atakuvuruga vuruga, si umemuomba? Anataka itumie pesa yake kikamilifu kabisa. Nakwambia kweli, mwanamme ukimuomba pesa anakutumia ipasavyo. Anahesabia kama ndo kakupa milioni 6 mwanangu, kwa siku utaenda mara 16.
Watu bwana nyewe.
Na atakunywea turbo na nguvu za kiume plus. Atakumaliza wewe kweli. Nakwambia kweli, msiombe pesa wanangu. Kwanza pesa haiombwi hivyo. Mimi nataka sasampa, nataka sasampa wewe. Tashika adabu yako.
Kwangu tia na waponza.
Anawakopa, tena anawaponza vibaya kweli. Waombe, msiombe watoto wangu wazuri. Msisikie maneno ya kuomba. Kwanza hebu fikiria mtu ukiwa unamuomba. Kwanza kama unajishusha fulani hivi, unajishusha hadhi yako. Wewe tega mitego yako tu, tupa nguo ya ndani hapa pale pale, ataitoa mwenyewe. Hahitaji hivyo vitu vya kuombwa, hahitaji. We tengeneza keki. Mimi watoto wangu wazuri, kuna keki za staili nzuri, mtengenezee keki mume wako, mwekee chumbani. Siku hiyo anakutana na keki mwanangu. Tena keki keki.
Imeandikwa ichape.
Sio keki, ina vitu. Ina vitu unaenda kukutana navyo hapo kwenye keki. Mwenyewe watoto wangu wazuri atakutolea.
Sampa inatoka.
Flusi atakupa mwanangu.
Okay. Sawa, mama, mimi nakushukuru bwana kwa time yako. Sisi tunakushukuru kwa muda wako.
Asanteni sana.